Nasema isivyo mithili imemithilika kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama. Ibrahim Mafia, KO Master, Mafia Boxing Promotion Captain. Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh.
E bana, jana uliniambia maumivu yote ya mazoezi yanakuja kuisha huyu, lakini kama aligoma hivi kafika mpaka raundi ya 10. Shida ilikuwa nini?
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile niwapongeze mashabiki zangu wote ambao wamefika na Watanzania wote kwa ujumla. Tulivyotarajia ndio ilivyokuwa, kwa sababu hatukuamini kwa watu wanaweza wakajaa mpaka wakaweza kuzuiliwa kwenye mlango, lakini hatimaye wengine wameishia nje, ndani kumejaa, twashukuru. Na chengine ni shukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life kwa kuweza kunisapoti, hatimaye ushindi huu wao pia wameuchangia.
Tuambie, ilikuwa ni fight ya namna gani kwako
Fight ilikuwa ni ngumu, nadhani wote mmeona, mpinzani wangu alikuwa ni mvumilivu na pia amejiandaa vya kutosha, kwa sababu pambano lilitakiwa liwe mwezi wa 4 na alipewa taarifa toka mwezi wa pili, kwa hiyo alikuwa amefanya mazoezi toka mwezi wa pili. Nilipata injury, hatimaye pambano sikuweza kucheza mwezi wa 4, lakini mimi nilistop, ila yeye aliendelea kufanya mazoezi, na ndio maana pia ameonyesha uvumilivu kwa namna yake kidogo. Lakini mpinzani ni mzuri na mimi mwenyewe pia nimefanya mazoezi magumu sana kwa muda ambao nilikuwa nimepumzika, kwa hiyo niliufidia ule muda mazoezi alikuwa anafanya vile ninavyofanya kwa siku moja, kwa anafanya mara tatu yake.
Ibra? Kwenye kona yako, ukiachana na walimu wako, aliongezeka Master mwenyewe, aliongezeka Zayumba Junior, aliongezeka na Fadhili Magia, wote walikuwa wanazungumza na wewe. Ni kitu gani ulichokuwa unakichukua ukitoka kwenye kona yako kwenda kukabiliana na mpinzani wako?
Cha kwanza niwashukuru makocha zangu na pia napenda kumshukuru kapteni wangu Fadhili Majiha kwa sababu toka kwenye kupima uzito jana aliniambia mdogo wangu WBC Tanzania Afrika tuko wawili tu. Kwa hiyo pensi ichanike. Kwa na ndivyo nilivyofanya. Nimeona mpinzani alikuwa mgumu, lakini sikuonyesha kukata tamaa. Kila ninavyomuona amechoka, mimi alikuwa anafanya mara mbili yake zaidi.
Ibra, tuambie sasa, zungumza na mashabiki wako, zungumza na Watanzania, ni nini kinachofuata kwa Ibra baada ya WBC Afrika leo hii hapo umeitetea, nini kinachofuata kwako?
Acha kwanza niwashukuru sana mashabiki zangu, na ninachotaka tukuambia kuwa kinachofuata sasa hivi ni mkanda wa international. Yeah.
Bana, asante sana.
Asante sana.
Kuna mlio pale.
So mlio tu, kuna milio bado haijatoka.
Milio bado haijatoka. Wa kwetu inapatikana mingapi ya kwetu?
So mlio, kuna milio.
Milio mingapi?